Tarehe 5 Juni ya kila mwaka dunia inaazimisha siku kuu ya mazingira ulimwenguni kote. Katika mji wa Butembo, mwandishi wetu wa MTV Serge Kambale Sivanzire amekutana naye Kasereka Kasma akiwa mwanafunzi kwenye chuo kikuu ISDR Butembo. Ameweza kutuelezea namna gani ya kulinda mazingira.
Kama environnementalist napasha pana shauri ya kuwa inabidi kila mtu afanye ile napasha weza, ili ya kwanja akatari mchafu, ya pili apunguze mchafu katika nyumba yake, na kwa namna ya kukinga hiyo udongo isiporomoke, inabidi watu waweze kupanda miti, watu waweze kuona namna gani kuongoza maji ya vula ili isije ikateremuka ovyo ovyo, na inabidi watu waweze kununua hata tangi katika parsele zao ama katika nyumba zao ili waweze kulinda udongo bila kupata miporomoko ya namna ambayo tumeona kwenye tunapatikana kwa saa hii. Mazingira iboreshwe, inaomba kila mtu akuwe na dhamiri, alikuwa na dhamiri ambayo inatumika, aiwe kwamba hiyo mazingira hizo vitu ambazo tumepata Mungu akituachia kwenye dunia, inaomba tuvichunge vizuri ili watu ambao watakuja nyuma zetu waweze kuvitumikisha vile vile, ili waweze kujibia kwa manufaa yao. Hiyo itasaidia ili mazingira iwe safi. Na ya pili ni kuona ya kwamba bila mazingira hakuna maisha ya mwanadamu.